Mkazi mmoja wa mkoa wa Kigoma amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure kwa matibabu ya ugonjwa wa kipindupindu uliomkumba akiwa safarini kutoka Kigoma kwenda Tarime mkoani Mara. Mganga mkuu wa jiji la Mwanza Dr. John Andrew amesema kuwa mgonjwa huyo aligundulika kuwa na kipindupindu baada ya kuwasili Mwanza akitokea Kigoma, ambapo awali alilazwa katika hospitali ya Aga Khan kabla ya kuhamishiwa hospitali ya Sekou Toure. Na tujiunge na mwandishi wetu Amicus Butunga kwa taarifa zaidi.
Baada ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kusababisha vifo vya watu 8 katika kisiwa cha Irugwa wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ugonjwa huo umebisha hodi jijini Mwanza baada ya mgonjwa mmoja kuthibitika kuambukizwa ugonjwa huo. Mganga mkuu wa jiji la Mwanza Dr. John Andrew amesema kuwa mgonjwa huyo alikumbwa na kipindupindu akiwa safarini kutokea Kigoma kwenda Mwanza.
Alipofika hapa Mwanza siku hiyo hiyo usiku ndo akaanza kupata dalili za kuharisha na kutapika na kuishiwa nguvu. Akaenda kulazwa kwenye hospitali ya Aga Khan. Kesho yake ndo tukapewa taarifa, tukamhamishia kwenye kituo chetu ambacho huwa ni kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wa namna hii. Tulivyochukua vipimo, kweli juzi tumepata majibu kwamba ni kipindupindu.
Mgonjwa huyo ambaye amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure anaeleza mazingira yaliyochangia kupatwa na kipindupindu.
Tunaposafiri tunakuwa na mchanganyiko wa watu mbalimbali. Kwa hiyo mimi kiuhakika najua kwamba nimepata ugonjwa ndani ya gari nikiwa nimenunua chakula katika safari yangu.
Hali ya afya ya mgonjwa huyo imeanza kuimarika baada ya kupatiwa matibabu.
Kwanza kabisa baada ya kujigundua kwamba nina kipindupindu, kwa kweli nilivunjika moyo sana. Na pia licha ya kuvunjika moyo, ni moja kwa moja hata dalili ilikuwa inaonyesha kwamba mimi si wa kuwepo tena duniani. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu namshukuru kwamba sasa naendelea vizuri. Mwili umeanza kutengamaa sasa na naelekea kupona kabisa.
Naye mchungaji Paulo Nzoa wa kanisa la Jeshi la Wokovu mkoani Kigoma, ambaye ni mume wa mgonjwa huyo, akawa na neno la shukrani.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wahudumu wetu ambao wamekuwa karibu sana pamoja nasi kutuhudumia, lakini pamoja na wale viongozi wa afya ya jamii na viongozi mbalimbali wa serikali ambao wamekuwa wakija hapa kutuona, kutujulia hali na kutuletea hata vyakula wakati fulani. Napenda kuwashukuru sana.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. James Kengia amesema kuwa ugonjwa wa kipindupindu uliokikumba kisiwa cha Ukara umefanikiwa kudhibitiwa kwa kiwango kikubwa.
Hicho tarehe 15 mwezi wa 9 mpaka leo tumekuwa na jumla ya idadi ya wagonjwa 104, na mpaka leo tunapozungumzia wagonjwa ambao wamelazwa katika kituo kile cha kutolea huduma pale Irugwa ni wagonjwa wawili tu, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Kwamba swala kubwa hapa ni swala la kufuata kanuni bora za usafi. Maji ambayo yanatakiwa kunywewa katika majumbani kwetu lazima yawe maji safi na salama. Kama maji yanapatikana katika vyanzo vingine tofauti, lazima yachemshwe vizuri kuhakikisha kwamba maji yanayonywewa ni maji safi na salama.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.